Nanga kutokana na kero la wanyamapori. Wanafunzi 18 pekee kati ya wanafunzi 248 walioko katika shule hiyo ndio waliweza kuripoti hapo jana, huku wengine wakionekana kusalia majumbani kutokana na kisa cha Jumamosi iliyopita pale mzazi mmoja aliuawa na tembo alipokuwa akielekea shambani.
Shule ya msingi ya Ngiluni, Mtito-andei, kaunti ya Makueni, madarasa mahame na madawati bila wanafunzi, ishara kwamba ufunguzi wa shule haukufua dafu katika shule hii. Kisa na sababu,
Juzi kuna mzazi aliuliwa na ndovu, na sasa wazazi wakawa violent, wakasema before hiyo ndovu afukuzwe hawataleta watoto shule.
sio tu wanafunzi pekee bali pia walimu, haswa wanaoishi na ulemavu, walikosa kufika shuleni wakihofia uvamizi wa tembo kutoka mbuga jirani ya Tsavo Magharibi.
Nilikuwa najikaza sana kwenda shuleni kusomesha watoto wadogo ambao hawawezi wafika shuleni bila kusindikizwa na wazazi, lakini kuanzia leo singeweza kuenda, manake usiku imelala hapa, imefukuzwa mpaka tukashindwa na hizo ndovu. Sasa ningetembeaje kwenda shuleni?
Wanafunzi 18 waliofika pia wakionekana kuwa na wasiwasi, kwani madarasa yenyewe yako katika hali isiyoridhisha.
The problem is that we don't have enough classrooms, but we are going to maybe to use the shades and the trees to make the program a success. Again, you can observe this also a class. You can see the way it is.
Mkutano ukaitishwa kati ya wenyeji na maafisa wa shirika la huduma za wanyama porini KWS.
Ndovu ziondolewe zote na kila mahali iko ndovu, pande hii, pande hii, pande hii. Tusemi ndovu ni moja.
Ninawaomba watoto waende shule, sisi tuweke mikakati ya kuwezesha wanafunzi wafanye nini, waende wasome. Watoto wanatoka shule, askari wako hapo, wasikuwe nyumbani, wanafunzi mpaka wapi? Mpaka shule, mpaka nyumbani.
Na kama ni compensation, tuko na injuries, kuna death, kuna kuuma na hizo, it's a collective term. Hivyo tunasema watu wetu wameumia, lakini ile of reason, na that's why tumekusanyika hapa ni kwa sababu ya hiyo ndovu.
Aidha, wenyeji walitoa lalama kuhusu matokeo ya uvamizi wa mara kwa mara, wakidai kuwa wamekuwa wakihangaishwa na wanyamapori, huku wakiomba serikali kuleta suluhu ya kudumu. Sirajur Rahman Abdullahi, KTN News, Nairobi.
Naam, siku 4 zimepita baada ya maafikiano baina ya serikali na matabibu kutiwa saini kufuatia mgomo wao.